Baada ya kupokelewa na wageni kutoka eneo hili, Mheshimiwa Rais sasa ataelekea kutia saini kitabu cha wageni cha uwanja huu wa ndege wa Lichota.
Huyu gavana ametusaidia sana, very cooperative. Everything is moving.
Na baada ya kutia saini kitabu cha wageni, sasa Mheshimiwa Rais atakuwa akipata maelezo kuhusiana na mradi huu unaoendelea wa upanuzi wa uwanja huu wa ndege wa Lichota.
Okay. Welcome, Your Excellency. This is the layout of the airstrip. We have a 1.2 kilometer runway and apron area. This is a new terminal building which we want to do, plus the parking and access road on the side. This is a zoom of the layout up here, where we have the runway, the apron, and the terminal area. Going to the specific designs, we have designed the airport as the terminal building for future expansion, and specifically this airstrip receiving international passengers. We decided to have a terminal that is able to serve both domestic and international passengers. We have an arrival departure terminal from here, where we have the car park and the passengers will be able to do the screening area, and then they can come and have both the international departure area and also the domestic one. We also have a VIP section here. On this side is arrival, basically for arriving passengers. We have, once the passengers arrive, they go through this corridor here, and then they'll be able to, domestic ones will depart from here. The international ones will go through the customs and immigration, and finally they will also be able to depart from here. These are offices that is, and offices that are supposed to support operations of the terminal. Yeah. Yeah, the terminal will serve 500 million passengers a year. The terminal we currently have is very small. It cannot hold the number. 280 million. The terminal building.
Na sasa Mheshimiwa Rais, baada ya kupata maelezo kuhusiana na ujenzi ama upanuzi wa uwanja huu wa ndege, ataelekea kukagua rasmi. Naomba tafadhali wageni wengine tumruhusu Mheshimiwa Rais pamoja na wachache kuweza kukagua mradi huu. Tafadhali.
Simama hapa. Simama hapa. Hapo hapo. Ile geti ya mabati ile.
Naam, bila shaka kama tujuavyo, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua mradi huu wa upanuzi wa uwanja wa ndege ambao utakuwa ukiwahudumia watu wa eneo hili, haswa wa eneo watu wa hapa Migori, watu wa Nyanza kwa ujumla, watu wa Kuria, watu wa Kisii wataweza kufaidika na mradi huu. Upanuzi wa uwanja huu unamaanisha kwamba shughuli zake zitaongezeka na utaweza kuinua eneo hili kibiashara, utaweza kuwaalika wawekezaji zaidi. Hivyo basi ni mradi ambao utakuwa muhimu sana kwa ajili ya kuinua uchumi wa eneo hili. Hivyo basi watu wa Kuria tuwe tayari, watu wa hapa Migori tuwe tayari kumpokea Mheshimiwa Rais ambaye anaendelea na ukaguzi wa mradi huu. Mradi muhimu sana, mradi utakaoinua eneo hili kiuchumi, mradi utakaowasaidia wakazi wa eneo hili na kuweza kualika zaidi wawekezaji. Mheshimiwa Rais anaendelea kutangamana na wafanyakazi ambao wamepata fursa ya kufanya kazi katika mradi huu. Watu wa